Jaribu kutafuta nafasi sasa. Jaribu kupiga mwenyewe vizuri Juma Kaseja tena. Wekwa ndani ya kamba. Alliance wanapata bao la pili msimu huu katika uwanja wa Nyamagana, kwa maana uwanja wa nyumbani, na hawalipati kwa timu nyingine isipokuwa ni dhidi ya KMC na Grace Wamara, lakini tayari imefikiwa kwamba ni bao la kwanza na la kuongoza kwa upande wa Alliance Football Club, lalikiwekwa kambani na Dickson Ambundo na kuwafanya Alliance kuongoza sasa kwa bao 1-0. Angalia namna ambavyo alifanya jitihada za kuweza kupiga shuti lililomshinda Juma K Juma, na akatokea Dickson Ambundo na kuja kuweka mpira ule kimiani na kufanya Alliance kuongoza kwa goli 1-0. Kwa 0 dakika ya 10 ya mchezo, Dickson Ambundo akiwa ndo ameweka utofauti wa pande hizi mbili mpaka hivi sasa. Anajaribu kwenda sasa, weka Majalo ndani kwa nafasi. Bao la pili wanaandika Alliance Football Club Nyamagana Stadium, na sasa wanawaonesha wana Mwanza ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya. KMC wanatota mara ya pili ndani ya dakika 10 za mchezo. Angalia namna ambavyo shambulizi lilivyojengwa, likawekwa ndani na Dickson Ambundo ambaye alifunga bao la kwanza. Hakuwa mchoyo, akautenga, akaja akaukuta katika nafasi ambayo imekuwa ni nzuri sana Juhudi Philemon, na akaiandikia Alliance bao la pili ndani ya dakika 10 za mchezo, 2-0, na wakafanikiwa kushika nafasi ya pili nyuma ya Biashara United.
Na katika mchango huu wa magoli 24,
Wekwa ndani kule, kwenda nje, goal kick.
magoli takriban 15 yalifungwa na Atanas Mdamu ambaye sasa anacheza Singida United. Dickson Ambundo akifunga magoli 8. Kwa utaona mchezaji ambaye hakuwepo katika kasi ya ufungaji ambaye hayupo sasa na Alliance ni kwa wakati huu.
Weka kona moja ndani kule, gonga kichwa Michael Chinedu anaokoa. Umepenyezwa na umeweza kupenya Jamal Mtegeta, anatoka Juma Kaseja ameweza kutoka kwenda chini Jamal Mtegeta. Mwamuzi amesema hakuna kitu. Yali na Juma K Juma, angalia namna ambavyo aliweza kuondoka Jamal Mtegeta, akamtambuka Juma Kaseja, lakini balance ikawa si ya kutosha kwake licha ya kuweza kumtambuka Juma K Juma, na akaenda chini. Philemon weka Majalo ndani kwa sababu iko chini, kaa vizuri Juma Kaseja anachezewa ndivyo sivyo. Juma K Juma,
Mpira mzuri amepiga Dickson Ambundo kwa maana alivyomchekecha beki zaidi ya mara tatu na maamuzi aliyofanya kujua Chinedu amekaa wapi. Na unapokuwa na striker
yule ni Juma Nyangi, weka mpira mmoja mbele kule mzuri sana. Nini anaweza kufanya Dickson Ambundo? Jaribu kwa mpira mmoja tena kule, kaa vizuri Juma Kaseja.
na hapa ndio unaona faida ya wachezaji ambao wanacheza ama wamewahi kucheza pamoja kwa muda mrefu.
Kwenda kucheza foul ya kupenyeza ile sasa. Anakwenda chini Hassan Kabunda, lakini mwamuzi anasema hapana. Balama Mapinduzi. Juma Nyangi anajaribu kwenda mwenyewe lakini anakaa anadhibitiwa Emmanuel Mvuyekure. Hassan Kabunda amepita mtu kule kulia, amewekewa sasa Kevin Kijiri. Mchezo umetolewa nje, utarushwa kuelekezwa katika anga la haya. Juma Nyangi anapoteza. Dakika 45 za awali za mchezo wa Ligi Kuu Kandanda Tanzania Bara kati ya Alliance na KMC zinatamatishwa na mwamuzi Jacob Odongo katika uwanja wa Nyamagana, wakati vijana wa Alliance wakienda wakiwa kibindoni, wana magoli mawili yaliyowekwa kimiani na Juhudi Philemon na Dickson Ambundo katika kipindi hiki cha kwanza, na kuwafanya waende mapumzikoni kusikiliza mawaidha ya mwalimu wao Bwana Makata, wakiwa tayari wana hazina ya mabao mawili. Kushaanza kipindi cha pili, kwa maana dakika 45 za pili, mchezo wa Ligi Kuu soka Tanzania Bara, Alliance dhidi ya KMC Nyamagana Stadium, na wanaanza kwa kasi. KMC jaribu kupiga mwenyewe, jaribu kupiga Ramadhani, lakini shuti lake limekwenda nje. Kutengeneza nafasi sasa vijana wa KMC pembeni kwa Kevin Kijiri, bado kwa mpira moja pembeni kule Kijiri jaza ndani kule, lakini amekaa vizuri team captain na mlinzi wa kati Geoffrey Luseke na kutoa mpira ule nje.
Imekuwa ni kona sasa.
Haya, ngoja tuone kona hiyo anakwenda kuchongwa na Ali Ramadhani. Jaza kona moja ndani kule na parazo kichwa kwenda nje, inakuwa ni ya kurushwa kuelekezwa. Mabadiliko ambayo yamefanywa katika kipindi hiki cha pili.
Kwenye timu huo ni msaada mkubwa. Unamwona mtu kama Jamali
Michael Chinedu tenga mpira mmoja pembeni kule, sasa wanafanya shambulizi vijana Alliance. Jaza Majalo moja ndani kule, sasa mparazo kichwa, bado Siraji Juma anaongoza dhidi ya KMC Nyamagana Stadium. Jaza Majalo Kevin Kijiri kaa vizuri na kuweza kutoa mpira ule nje. Joseph James
alikwenda na mwalimu wake Makata, na mchezaji mdogo kama Kigi ni faida.
jaza Majalo ndani kule, Bryson Raphael weka ndani kule, goal! KMC wanarejea na wanarudi mchezoni kupitia cross maridadi sana ya Bryson Raphael, na mlinda mlango Ibrahim Isaka anakuwa hana la kufanya.
Katika takriban mechi 3-4 alikuwa akisaidia sana Mbao. Leo unaona dakika hizi,
Alikwenda Bryson Raphael akajaza Majalo maridadi sana, mlinda mlango Ibrahim Isaka akajikuta anakamata upepo badala ya mpira, na Emmanuel Mvuyekure akatumia kichwa chake kuweka mpira ule kambani, lakini bado anao Alliance. Mvuyekure jaribu kutenga, weka tena nafasi ile, weka tena kule, namna gani Cliff Buyoya
kama nilivyosema mwanzoni, Alliance wanapoteza umakini kwa sababu siku zote huwezi kuamini katika dakika ambazo kama hizi ambazo zipo ukategemea mtaji wa goli 2 ni mtaji wa kufanya uweze kusustain.
kwenda kuchezwa na Dickson Ambundo. Juma Kaseja kisha ulinzi unakuwa sawa, weka mpira mmoja ndani kule na pangua Juma Kaseja, weka tena goal kick Nchembe Maganda.
Faida.
Aliuchonga vizuri sana Dickson Ambundo, akaupangua Juma K Juma na Nchembe Maganda. Siraji Juma kwa gula kilichoweka ndani kule, gongwa kichwa Chinedu, goal kick.
Timing nzuri sana. Ukimwangalia Chinedu tangu anaanza kukimbia alikuwa ameshajua mpira huu utakwenda kutua katika sehemu ya kiungo ambayo itakuwa sasa imetengenezeka.
Haya, kwenda pembeni kule Dickson Ambundo mara kutengeneza mpira mzuri na Balama Mapinduzi, jaza Majalo ndani kule, Ali Ali anaugonga na utoa nje. Alikwenda kuingia vizuri Dickson Ambundo na kutaka kujaza Majalo ndani, lakini kwenda kuchonga mfungaji wa goli na mtoaji wa assist Dickson Ambundo, weka moja ndani kule, kana pangua Juma Kaseja, tengwa tena, kataliwa.
Wao wanachofanya wanakimbiza kwa nyuma, kitu ambacho sio sahihi hasa kwa mabeki.
Haya, Balama Mapinduzi pembeni kule na Dickson Ambundo, jaribu kuweka tena kwa Balama Mapinduzi. Balama anajaribu kujaza ndani tena kwa Michael Chinedu, lakini anakaa vizuri Yusuf Ndikuma ana kuweka mambo msawazoni. Alikuwa anatengewa Michael Chinedu. Wanapata kona, weka kona moja chini chini, kaa vizuri na kuweza kudhibiti Sadala Lipagile. Dakika ya 76 ikiwa inaelekea Balama Mapinduzi. Zabon Hamis jaribu kuingia ndani sasa, anajaribu kupata nafasi, jaribu kupiga mbele Zabon, kaa vizuri Juma K Juma.
Nilisema mwanzo
Zabon Hamis Jaribu kwenda kumkimbiza Ali Ali. Amefanikiwa kuweza kuondoka na mpira za Bwana Hamisi, jaribu kutenga sasa kwa Michael Chinedu. Chinedu atafanya nini? Gonga kisigino. Poteza umiliki na kuja na kaa anaweka mambo katika msawazo Ali Ali. Siraji Juma kwenda anaweka Munda. Kevin Kijiri anakwenda nje ule mpira. Cheza kwa kichwa Nyangi. Kuja naongezewa tena kasi. Maganda. Alliance Football Club wanapata ushindi wa kwanza wa msimu 2018-19 na ni baada ya ushindi wa goli 2-1 dhidi ya KMC katika uwanja wa nyumbani Nyamagana Stadium, na wanawapelekea kipigo cha pili KMC cha msimu huu, wakati wao wanaandika ushindi wa kwanza na kufanikiwa kuweza kupata alama tatu zinazowafanya sasa kufikisha alama 4 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni full time Alliance Football Club 2 KMC 1 kutoka Nyamagana Stadium. Naam, dakika 90 zimeweza kukamilika za mchezo wa ligi kuu kandanda Tanzania bara katika uwanja wa Nyamagana, na umekuwa ni ushindi wa kwanza kwa Alliance Football Club dhidi ya KMC ambao wameweza kubali nao kipigo cha pili msimu huu cha mabao 2-1 kutoka kwa Alliance katika uwanja huu wa Nyamagana Stadium hapa jijini Mwanza. Lakini nina wachezaji wa pande zote mbili, nikianza na mkongwe Juma K Juma, mlinda mlango wa KMC. Juma, ameweza kumaliza mchezo na kuweza kupoteza. Kipindi cha kwanza mmeonekana kutokuwa na concentration kubwa sana katika safu ya ulinzi. Kipi hasa kilikuwa ni tatizo kwa safu yako ya ulinzi?
Mimi nasema mpira, kwanza namshukuru Mungu kwanza. Tumeingia salama, tumetoka salama. Na mpira mchezo wa makosa. Tumefanya makosa mawili, wametuadhibu. Kwa mimi nasema ndio game ilivyo, tutajipanga kwa mechi zijazo tuweze kupambana kupata matokeo.
Na kwa msimu huu ili ni goli la 7 mnafungwa. Unaweza kusema kwamba hiki ni kitu ambacho kimekuwa ni tatizo kwa safu ya ulinzi tangu ligi kuweza kuanza?
Mimi nadhani ndio kwanza mchezo wa kwanza tunafungwa goli nyingi. Leo tumefungwa goli mbili. Mechi ya kwanza tulitoa draw ya 0-0. Mechi ya pili 1-1, ya tatu 1-1, ya nne tukafungwa 1-0. Hii ndio mechi ya kwanza tumefungwa goli nyingi. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu ameona mapungufu yalikuwa wapi na makosa tumefanya wapi, umetuadhibu, atayafanyia kazi ili tuweze kujipanga katika michezo inayokuja.
Kila la heri.
Nashukuru.
Naam, huyu ni Juma K Juma, mlinda mlango wa KMC ambaye ameweza kusema aliyosema, lakini ninaye Dickson Ambundo ambaye leo amefunga goli na kuasisti. Juma, unaweza kusema kwamba hii ni performance ya hali ya juu sana kwa kucheza na timu, lakini na wewe mwenyewe binafsi baada ya kufunga goli na kuweza kutoa assist ya goli jingine.
Ndio. Na kikweli tumefanya mazoezi mazuri na tumepata nafasi tumeweza kutumia. Tumepata nafasi tumeweza kutumia.
Na ukiangalia kwa baada ya sasa ya kuweza kufanikiwa kupata ushindi wa kwanza, unaweza ukasema mwalimu amefanyia kazi makosa ambayo yamefanyika ama yameonekana katika safu ya ushambuliaji katika michezo iliyopita.
Ya ni kweli kafanyia kazi na ndio maana tumepata magoli mawili na hakika tutajipanga tena tuweze kupata magoli katika mechi zijazo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyu ni Dickson Ambundo, mshambuliaji wa Alliance ambaye leo ameweza kufunga goli lakini pia kutoa assist na kufanikisha ushindi wa goli 2-1. Lakini pia ninaye mwalimu Mbwana Makata. Mbwana, unaweza kusema sasa kile ambacho unakitarajia ama ulikuwa unakitarajia katika safu yako ya ushambuliaji umeweza kukipata baada ya leo kufanikiwa kupata magoli mawili yaliyokupa ushindi.
Ya, nashukuru vijana wangu wameweza kupata nafasi wakazitumia, haswa hafu ya kwanza. Kwa hiyo tunajaribu kurekebisha makosa, na hafu ya pili hatukuwa bora kidogo kwa sababu wenzetu KMC walikuwa bora. Kama tungekuwa bora hata hafu ya pili na kutengeneza nafasi, nadhani tungeweza kushinda kwa goli nyingi. Lakini at least hafu ya pili KMC walirudi kwenye mchezo, game ikawa ngumu.
Licha ya kumuona katika benchi leo Tatue mshambuliaji wako kutoka Rwanda bado hajatumika kutokana na kuweza kufanikiwa kupata magoli mawili kwanza, ukaona hakuna haja ama ni plan ya timu tangu mwanzo?
Cha msingi alikuwa majeruhi toka mechi ya Prison na amerudi ndani ya wiki hii. Kwa hiyo ana kazi kubwa kuweza kuperform vizuri, na tunasikiza ushauri wa daktari tumtumie muda mchache, na tukawa hatuna sababu ya kuweza kumtumia muda mchache na mahitaji yalikuwa ni mengine zaidi kuliko yeye.
Kila la heri.
Haya sana.
Naam, ni kocha Mbwana Makata, lakini pia ninaye kocha Etienne Ndayiragije. Etienne, umecheza leo katika uwanja wa Nyamagana na kuweza kupoteza mabao 2-1. Kitu gani hasa ambacho unaweza kusema kimekuangusha katika timu yako ile kushindwa kupata kutoka na ushindi?
Kwanza ni kupatia hongera wapinzani wetu, walikuja na spidi ya juu, Tukafanya mistake waka capitalize on it. Kwa hiyo ni hongera kwao. Mpira ni it happens, ni hata kipa mzoefu anaweza kufanya kosa, ni kitu kinatokea. Tulipush, tulijaribu kubadilisha tena tukapata nafasi sisi kuzitumia. Kwa hiyo ni moja ya changamoto za mpira. Kwa hiyo kama mwalimu ni kazi lazima tufanye kila siku, na kwa hiyo ni nashukuru Mungu kwa matokeo.
Kila la heri.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.